Sasa mambo yote kwa ujumla tunajaribu kuchunguza kipi kinapelekea mtu kuwa muuaji kiasi hichi. Usiku ule akatoka akawa ametoka kile chumba cha mwanae, akaingia kwenye store yake, akavuta mtambo. Musbach iko freshi. Sijui alikuwaga msoja zamani. Aha.
잠깐만요.
He, msubiri kidogo. Polisi bado wanafanya uchunguzi.
여기
Hii ni ramani ya mahali ambapo tukio la mauaji mara ya kwanza lilitokea. Ramani ya mji katika eneo la tukio. Jamaa anatizama Jang Yuki, Kimyanjani anajaribu kujaza. Upelelezi unaendelea, kila utakachokihisi hata kama ni kwa 2% inabidi ukifikirie. Hebu nipatie hizi karatasi.
피해자 유형이 이 정도로
Huku nako timu nyingine imekaa.
있어서
Wanasema tukitazama wagonjwa wengi ambao wamekutana na matatizo, karibu wagonjwa yani waliopata waliouawa na walioathiriwa, wengi ni wanawake ambao karibu sura zao zinataka kufanana. Jamaa akamwambia msubirini kwanza.
사건 발생 도로는 모두 10곳이나
Akawaletea, mnaona huu ni mtaa wa 10.
임시
Haya matukio mawili hapa ni sehemu mara zote ajali huwa inatokea sana hapa.
모두
Katikati hapa kuna kona kiunganishi, kuna watu wanafanya biashara, kuna wanafanya kazi ya kutengeneza barabara, maana kuna mji mpya ulikuwa unajengwa hapa.
첫 사건과 유사한 패턴이 필요했을 거예요.
놈은 임시 합류 구간을 찾고 그것을 계속 반복해서
Sasa huenda watapata chochote wakifika pale.
지역 내에 있는 모든 임시함.
Kama wakupata ushahidi wowote.
장님.
Wameshajua tu ni mwanaume, lakini hawajajua sura yake amekaaje, iko vipi. Kwa kuwa hapa ni construction, eneo la ujenzi wa barabara.
네, 뭐
Lazima kuna mafundi, kuna hawezi kukosa mtu yote ambaye anaweza kutambua kuhusu ajali jinsi ilivyokuwa.
사건
처음에
Kweli alifika pale, kamkuta bwana mmoja, jaribu kumuuliza, anasema ndio, nakumbuka siku hiyo nilikuwa hapa, ajali ilitokea.
그 옷, 이상하잖아.
Fernando Yana Kwere.
범인이 현실성을 잃어가고 있다는 증거고
Sasa sisi tunataka kujua mhalifu alikuwa katika sura gani.
그 밖에 다른 건요? 뭐 또 기억에 남는 거 없었어요?
Tuambie tu kama unakumbuka hata uso wake.
그 사람 차를 치우라.
Anasema nilikuwa hapa. Naruhusu magari, nazuia magari kulingana na utaratibu unaopewa kulingana na swala la ujenzi wa barabara. Kuna bwana mmoja akaovertakiwa, alikuwa amevaa miwani nyeusi.
차를 내밉다?
Liko na gari kubwa kama gari ya familia. Niliona kama vile amereact, amekasirika.
팔을 어떤 식으로
Kawaje? Yaani alipitiwa mbele vup.
그때 그 남자 옆에 누가 타고 있었나요?
나도 누
Na alikuwa karibu yake, anasema sikumbuki vizuri, lakini nahisi kwenye gari yake alikuwa pekee yake kwenye gari kubwa.
차량은 가족용 차량.
Aha, basi tuishajua.
운전자들이 습관적으로.
Mhalifu alikuwa akiendesha gari kubwa la kifamilia.
아내하고 아이가 있는
Gari ambalo linaweza kubeba familia.
범인은 처음에 아내를 대신해줄 대상을 찾았지만 지금은 이미 현실감을 잃어가고 있어요.
이제 그 환상이
Sasa walichokuja kugundua ni kwamba huyu mtu ni mtu wa makamo, kati ya umri wa miaka 50, miaka 40 mpaka 50, ni mtu mwenye familia.
그럼 아내랑
Alishawahi kuwa ni mtu ambaye tayari ana familia.
선호하는 피해자 유형이 동일하다는 점, 그리고 처음 총격을 발발시킨
Wakajumlisha na matukio, wanawake wote ambao walikuwa wanakutana na matatizo, ajali na wengine kufa, sura zao zinakaribia kufanana.
남자다운 말해주고
Wakapata picha, inawezekana mtu huyu aliathiriwa na masuala ya kifamilia, huenda alikuwa na ugomvi mkubwa na mkewe, ndio maana anaua wanawake wanaofanana na mke wake.
트라우마가 있을 거란 뜻입니다.
Hii ni katika harakati za kufikiri.
네, 정상적인 사고로 하기 힘들 만큼 견디기 힘든
Kwa na maumivu ya kifamilia ambaye alimpelekea kukosana na familia yake, labda pengine alikuwa akimpenda sana mkewe, ndio sababu anafanya vitu kama hivi.
세상도 달라졌어요.
평범한
Sasa anasema yote ni mafikirio, bado hajapata uhakika.
Ila tayari umeshajua kati ya miaka 40 mpaka 50 hapo. Na kama ni miaka 40 mpaka 50 lazima ana mke na mtoto na vitu mbalimbali.
총
Hapo ni rahisi kuathiriwa na familia. Bado na upendo wa dhati na mkeo. Kuna issue hapo.
산층 이상의 전문 사무직에 근무할 확률이 높고
Swali linakuja sasa, ni nani?
지리적으로 이 지역을 잘 알고 있는 인물일 가능성이 큽니다.
Kulingana na eneo la tukio, wanasema tukikaa katika eneo la tukio, mahali matukio mara zote yalikuwa yanatokea, tukichukulia tukio la kwanza inaonekana
생활이.
주변의 인물들을
sio mbali sana na mahali anapoishi mtu huyu, tutafanya uchunguzi.
주변
Wakaingia barabarani. Yaani polisi wako makini kinyama. Hapa ndio tukio lilitokea. Wanapanga askari, utakaa pale, utakaa hapa.
각 공사구가 진입로에서 차량 검문을 실시한다.
Namna magari yataruhusiwa hivi.
용의자 프로파일을 방송에 공개해서 제보 전화를 받을 겁니다.
Baada ya kupata details zote, mwisho waliamua kutangaza kwenye vyombo vya habari. Sasa leo Jangita akiwa ofisini kwake kama kawaida, anapiga zake mkate, ana pressure. Ndo mzee aliye, yani yuko busy. Mbele kuna picha ya mkewe, watoto wawili. Anakumbuka tukio na mwanamke alimuua, vunja na ile kiovu. Ni muuaji hatari. Kwa nini anaua? Bado ni swali.
장 과장.
Anawaza kuua tu kila saa pia pia. Aicheke kwenye kioo, anasema pia para bosi wake. Ase nini unafanya? Unakulaje ofisini bwana? Twende tukapata lunch. Kaambia hapana. Inatosha, inatosha basi. Basi siku hizi unanifurahisha.
그동안 힘들었을 텐데 그
Unanifurahisha ni tofauti na awali ulikuwa ukiwa ufanye kazi vizuri sana. Siku hizi naona unafanya kazi vizuri sasa, unanifurahisha.
나한테 서운한 거
Anakumbuka hapo nyuma alikuwa kila siku kwamba mpuuzi mkubwa wewe.
이번 달에
Kama hii kazi huwezi useme. Alikuwa anafanya kazi kipumbavu kweli, mzembe mzembe.
야, 야.
Hey, hey, hey. Lakini bosi leo anatabasamu kwamba siku hizi yuko makini sana. Anafanya kazi fresh siku hizi. Akili imeanza kutulia. Lakini hakuna anayejua kipi kiko ndani yake. Wakati polisi wanazidi kuumiza kichwa kivyao kwa namna yao, wafanye nini kwa ajili ya hilo?
난 자네가 현명한 판단을 할 것이라고 믿네.
Basi hiyo.